I love you Jesus. Tunaweza kuketi, tunataka kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo. I bless you Jesus. Give you glory. I bless you because I give you glory. Bless you. Give you glory. I bless you. I give you glory. I bless you. I give you glory. I bless. I give you the glory. I worship you. I worship you today. Give you glory. Bless. Give you glory. I bless you because you're mighty. Fungua Biblia yako, tunaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu. Somo la Roho Mtakatifu. I bless you because you're mighty. I give you glory. I worship your name. I give you glory. Somo la Roho Mtakatifu tunaendelea nalo katika jina la Yesu. Na leo tunaenda kuzungumzia somo la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika unabii. Roho Mtakatifu katika unabii. Roho Mtakatifu katika unabii. The Spirit of God in prophecy. Roho Mtakatifu katika unabii. Na leo nataka uwe makini sana usikie maneno haya kwa muda ambao tutakuwa tunazungumzia Roho Mtakatifu katika unabii. Tunajua kwamba neno la Mungu limekuja kwetu kwa njia ya unabii. Hili neno Biblia tulionayo imekuja kwa njia ya unabii, na Roho wa Mungu anahusika sana katika kutoa unabii unaohusiana na maisha yetu kiroho, lakini pia maisha yetu katika mwili huu, katika siku hizi za mwili wa kufa. Na ni vizuri kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana katika kutufanya tukae na Mungu na tuwe watu washindi katika safari yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hivyo nataka nizungumzie Roho Mtakatifu katika unabii. Unabii umegawanyika katika maeneo mawili au huduma ya unabii. Kuna ofisi ya nabii wa Bwana, maanake kuna mtu ambaye anakuwa ameitwa kabisa rasmi kwamba amepakwa mafuta, amepewa utumishi na anafanya kazi kama nabii wa Bwana, office of the prophet of God, au nabii wa Bwana kama wito au huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna unabii ambao unakuja kwa namna ya karama. Unisikilize vizuri sana. Kuna unabii ambao mtu anaweza kuwa nao au ni nabii, lakini ni kwa namna ya karama. Haleluya. Ni kwa namna ya karama. Ema, hapa ziba ile nafasi kwenye mtandao. Ni lazima kuelewa vitu hivi kabla hatujaendelea kutafasiri sana habari za unabii. Tunahitaji unabii. Hata Biblia tulionayo ilipewa manabii wakasema mambo haya yaliyoandikwa, na bado katika maisha haya tutahitaji unabii katika sehemu kubwa ili tuweze kufikia mambo fulani ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hivyo naposema ofisi ya nabii, tunazungumzia mtu aliyeitwa na Mungu kuwa siku zake zote za maisha atatumikia unabii au huduma au wito wa unabii. Tunaposema ofisi ya nabii, manake ni mtu aliyeitwa na Mungu, na baada ya kuitwa na Mungu akakabidhiwa kutumikia huduma au kazi ya unabii siku zote za maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tofautisha kati ya mtu mwenye karama ya unabii Na mtu ambaye ni nabii kwa maana ya wito wa kuwa nabii wa Bwana. Na ni vizuri kuelewa kwamba mtu anapokuwa ni nabii kama wito au ni mtu aliyeitwa kuwa nabii, haina msimu au haina muda maalum wa kutekeleza unabii huo tu, lakini ni kwamba ni wito na ni maisha yake yote kudumu. Atakuwa nabii wa Bwana hata kufa, hata kuondoka katika ulimwengu huu wa mwili wa kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anakuwa ni nabii kwa maana ya wito, na atakuwa anadumu katika maisha yake yote akitumikia huduma hii ya unabii, hata wito huu wa unabii mpaka siku zake za milele, kwa maana ameitwa kuwa nabii kwa maana ya ofisi ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba uelewe mambo haya kwa sababu siku moja unaweza kujaza nguvu za Mungu, na ukishajaza nguvu za Mungu au uwepo wa Mungu ukashuka kwa namna fulani, ukatabiri, ukatoa unabii juu ya jambo fulani, juu ya kanisa, juu ya taifa, ujio wa Kristo. Mungu akakutumia hata kusema na mtu, na ni jambo la kweli. Usije ukaanza kujiita nabii tangu siku hiyo, kwa sababu ulipata nini? Sauti ya Mungu au ufunuo au ulitoa unabii. Kuna watu wengi wamekosea katika maisha haya kwa sababu alipata nini? Unabii wa siku moja. Na alipopokea unabii wa siku moja, basi akaanza kutangaza, akaanza kuweka hadharani kwamba mimi ni nabii wa Bwana, mimi nimeitwa. Kumbe ulikuwa ni unabii wa siku moja tu, au alitokewa na Bwana kwa nguvu na uweza, na Bwana akamtumia kweli kunena mambo ambayo yalikuwa ni makubwa. Sasa akafikiri kwamba kwa kusikia hiyo sauti, basi kuanzia siku hiyo yeye ni nabii. Akaweka matangazo, akaanza kufanya hivyo, na hapo ndipo uharibifu unapoanzia. Kwa hivyo ni lazima kuelewa kwamba tunapozungumzia habari ya unabii ni jambo ambalo linakwenda na maandiko kwamba sasa mtu ni nabii, lakini je, ameitwa maisha yake yote atakuwa nabii wa Bwana, au ameitwa kwa siku mbili au tatu, au ametokewa na Bwana kama leo pendo Bwana akutokee useme neno la nani? La Bwana, utoe unabii. Sasa baada ya hapo uanze kusema mimi ni nabii wa Bwana. Makosa makubwa sana, kwa sababu huenda ilikuwa tu ni ujumbe wa siku hiyo, ilikuwa ni sauti ya Mungu kwa wakati huo tu, na utakiwa utekeleze, useme na iishie pale. Ukaanza pengine kuendelea na kusema sasa mimi ni nabii wa Bwana. Watu wengi wamepotea kwa sababu hawakujua kwamba Mungu akisema na wewe haina maana umekuwa nabii tangu siku hiyo. Yawezekana kuna kitu tu amekiweka siku hiyo ukiseme na itakuwa imeisha, au itakuwa na muda wake mwingine wa Mungu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ukikuta hii habari ya nabii wa Bwana kama wito imeandikwa Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Waweza kusoma Kiswahili nasema nini? Waefeso 4:11 inasema nini? Soma Kiswahili.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Ukisikia naye alitwaa wengine, kwa maana halisi unachukuliwa maisha yako yote. Sio karama ilishuka ukiwa kwenye ibada ukaanza kutoa unabii, alafu kesho ukaanza kusema mimi ni nani? Ni nabii wa nani? Wa Bwana. Hapana. Anasema akawatoa wengine, akawachukua, akawaita, akawapaka mafuta, akawaweka wakfu. Hawakuwa manabii wa Bwana, hawakuwa mitume, wachungaji. Kwa hivyo Unakuta kwamba hiyo haikuwa karama, ni wito au huduma maalum kama ilivyo ofisi, na atatumikia ofisi hiyo, huduma hiyo siku zote za maisha yake. Unaposikia aliwatoa, aliwachukua wengine akawaita manabii, mitume, wainjilisti, ujue kwamba hapo ni jumla jumla, sio muda mfupi, sio siku mbili, sio siku tatu, ni maisha yako yote utakuwa nabii wa Bwana. Sasa hiyo lazima utofautishe na uwepo wa Mungu kushuka ukiwa kwenye ibada, kongamano, nguvu za Mungu zikashuka, mamlaka ya Mungu yakaja, ukasikia kutoa unabii. Ukishatoa unabii utabaki kuwa tu kama ulivyokuwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kwa muda mfupi na kitaweza kutumika kwa muda huo, na wakati mwingine huenda usione hayo kwa mazingira mengine. Ni kwa sababu haujawa nabii kwa sababu ya kuitwa, ila umetabiri kwa maana ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamepata shida sana kwenye maisha yao na wakakosana na Mungu kwa sababu hawakujua, na wengine wakapishana na Mungu, wengine wakaenda mbali na Mungu, wengine wakaenda kinyume na utaratibu wa Mungu, kwa sababu waliposikia leo nimetumiwa, akaanza kusema kwanzia hapo mimi ni nabii wa Bwana, mimi nimeitwa na Mungu kuwa nabii. Kumbe haikuwa vile. Sasa uelewe kwamba mtu anapokuwa ameitwa kwenye zile huduma tano zimetajwa katika Efeso 4:11, ni kuteuliwa kabisa na Bwana na Mungu mwenyewe na kuchaguliwa kwa ajili ya wito huo, kwa maana unaotumikia wito wa kuwa nabii siku zako zote, au unakuwa ni mtume au ni mwinjilisti au ni mchungaji siku zako zote. Hakuna siku mbadala ya hilo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anahusika sana kutufundisha habari za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nirudi nyuma kidogo, nilikuwa nataka tu kuzungumzia Roho Mtakatifu katika unabii. Ana nguvu gani Roho Mtakatifu? Yeye amepewa nafasi gani? Nisikilize vizuri na uniangalie nikwambie kitu. Roho Mtakatifu anahitaji kutusaidia kwa sababu ya ofisi au huduma ya manabii, au anahitaji kutusaidia katika eneo la unabii. Kwa nini? Tunahitaji kusikia kutoka kwa Mungu. Nisikilize vizuri, kuhusu mambo yaliyopita, lakini ni ya msaada kwetu na yanahitaji tukae na Bwana itufikie ila hatima inayostahili. Haleluya. Au mambo yamepita, lakini tunahitaji kuyatengeneza, kuyaishi sawa, kuyarekebisha mambo fulani katika maisha yetu yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunahitaji unabii kwa ajili ya wakati uliopo na mambo yaliyopo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sasa Mungu anasema nini? Kwa muda huu Mungu anaongea nini? Anatakaje Mungu wetu kwa muda kama huu? Unaitwa unabii wa wakati uliopo. Haleluya. Bado tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na kuna mambo yanaweza kuwa hayaendi sasa kwa sababu hatujapata fumbo la rohoni, hatujapata utatuzi wa rohoni kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunahitaji unabii wa Mungu kwa wakati uliopo, wakati uliopita, wakati uliopo, lakini pia tunahitaji unabii wa Bwana katika wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wetu hatuoni mbele, hatuoni siku ya kesho, hatuoni mwaka ujao umebeba nini, hatuoni maisha yetu baada ya siku ya leo yamebeba nini. Na huenda tuna uwezo wa kujua tu kufika leo. Kwa hiyo tunahitaji kujua hatima zetu, huduma yetu, maisha yetu, nini ambacho kipo mbele ya safari tunayoienda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji nini? Unabii wa mambo yaliyopita, mambo yaliyopo Na mambo yajayo. Tunahitaji kuona unabii wa namna hiyo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ya watakatifu, katika maisha ya kanisa, kwa sababu yeye huweza kutoa unabii katika mazingira hayo yote. Na unabii ukishatoka akasema Bwana, tunaweza kufanyia kazi maneno ya Mungu tukawa salama. Sababu kuna muda ambao umepita tulikosea, haiwezekani. Kuna muda uliopo huenda tunakosea tena, na kuna muda ujao huenda tufanye tutakosea. Kwa hivyo sauti ya Mungu kwa Roho Mtakatifu katika huduma ya manabii ni ya msingi sana kwetu, kwamba tuweze kusikia Mungu anasemaje kuhusu tulipokosea nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli wamekwenda nchi ya Babeli. Wamefika nchi ya Babeli, wamechukuliwa mateka kutoka wapi? Mateka kutoka Yerusalemu. Na vijana wamechukuliwa, watu wamechukuliwa mpaka vyombo vya hekalu. Unasikiliza vizuri sana. Walipokwenda kule, wakati Danieli anasoma vitabu vinaitwa Gombo la Chuo, alipokuwa anasoma vile vitabu vya manabii waliotangulia, akakuta unabii wa nani? Wa mtu anaitwa Yeremia. Alipokuwa ametabiri kwamba taifa la Israel kwa kuwa lilimkosea Mungu na kuharibu mambo yake na Mungu, watakwenda mateka, watachukuliwa mateka nchi ya kigeni, nchi ya Babeli. Na akasema kwamba alipokuwa anasoma akagundua kwamba mateka yao yatagharimu miaka 70. Kwa sababu hiyo Daniel aliposoma ule unabii ndipo alianza kuomba na kumsihi Mungu awasaidie wana wa Israel, akiwemo yeye na taifa lake, kwa sababu tayari wameingia kwenye makosa na ilitokana na kutokusikiliza unabii ambao Yeremia aliusema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo unaona unabii unahitajika sana, na kama unahitajika basi tunahitaji kutengeneza mahusiano na nani? Na Roho Mtakatifu. Aweze kusema nasi kwa mambo yaliyopita ambayo yanaweza kuathiri hali yetu ya sasa na baadaye. Lakini pia aweze kusema nasi kila ambacho Mungu anataka kwa muda huu, lakini pia matakwa ya Mungu kwa wakati ujao, au mapenzi ya nani? Ya Mungu kwa wakati ujao. Wakati uliopita tulikosea wapi? Wakati uliopo Mungu anataka tufanye nini? Na wakati ujao Mungu anataka tufanye nini? Kama tukipata nafasi kukaa katika Roho Mtakatifu, katika unabii wa Mungu wa kweli kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kuelewa misimu iliyopita na iliyopo na inayokuja, tutakuwa watu salama sana katika maisha yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatambua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika unabii sasa. Umeona umuhimu wake? Kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu katika nini? Unabii, prophecy, katika unabii. Na sio huduma na ofisi ya kupuuza. Ndivyo ndio maana alinielekeza niendelee kufundisha katika Roho Mtakatifu, lakini nafundisha mambo ambayo lazima uyajue kwa habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Na hata sasa Roho Mtakatifu ameshuka, amewapaka watumishi wake mafuta, anasema na watu wake, wanaweza kutueleza mlikosea hapa mwaka uliopita, mwaka huu fanyeni hivi na mwaka ujao fanyeni hivi. Wanaweza kusema kwa habari ya kuja kwa Masihi, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitajika katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nikwambie kitu fulani. Ni vizuri kusikia sauti ya Mungu kwa wakati uliopita pia. Maana yawezekana kuna makosa uliyofanya na hujatengeneza. Lakini pia ni vizuri kusikia sauti ya Mungu kwa wakati uliopo. Yes. Lakini pia ni vizuri kusikia sauti ya Mungu kwa wakati ujao. Yes. Ili uweze kuwa salama katika safari ya imani. Na ndio maana nimesema kwamba somo hili ni Roho Mtakatifu katika unabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la sasa limezuia sana kusikia sauti ya Mungu. Limejizuia zuia sana mara nyingi kutokusikia Mungu anataka nini, anasema nini muda na wakati kama huu na majira kama haya. Tunakuta kuna misuguano, kuna migongano, kuna kuiacha imani, kuna mambo mengi yanaendelea kwa sababu namna ya watu kusikia sauti ya Mungu imekuwa nadra sana. Imekuwa adimu sana.
Watu kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na hakuna safari mbaya kama safari ya kutokusikia Mungu anasema nini. Unisikize vizuri. Hakuna safari mbaya kama unaelekea Dodoma alafu hausikii chochote. Afadhali kuahirisha uanze upya. Hakuna kitu kibaya kama kusafiri katika safari ya imani alafu hausikii Mungu anasema nini. Amen. Hausikii neno la unabii likija, hausikii Mungu akisema kwa namna yote. Yaani umekaa tu, ni makosa, kwa sababu safari itakuwa ni ngumu sana. Hebu nisikilize na unisikilize vizuri. Wakati utakapohitajika kusimama, huwezi kusimama kwa sababu hujasikia kusimama. Utakapohitajika kuendelea, hautaweza kuendelea kwa sababu hausikii kama kuna kuendelea. Amen. Utakapohitajika kutubu na kurekebisha, hautafanya kwa sababu haujasikia. Oh. Utakaposikia ni wakati wa kuomboleza, kutaka kuomboleza, hauwezi kuomboleza kwa sababu haujasikia ni wakati wa kuomboleza na kumlilia Bwana kwa ajili ya taifa lako, kwa sababu hausikii. Roho Mtakatifu katika unabii ni somo la ajabu sana. Hebu soma Petro wa pili mstari wa kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema Petro wa pili mstari sura ya kwanza mstari wa 21. Soma Kiswahili. Inasema nini?
Maana ingekuwa heri kwao kama
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Hapa.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Yes.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Ndio.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Anasema for no prophecy ever originated because someone willed it. Hakuna unabii uliotokea kwa sababu kuna mtu alitaka autoe unabii huo. Ndio maana yake. Kwa sababu mtu alikusudia. Unajua siku hizi kuna mambo ya ajabu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu anakuangalia hivi, angalia, mtu anakuangalia hivi anasema, wewe dada. Bwana ameniambia utoe shilingi 100,000 alafu atakuinua, atakutoa kwenye maskini. Na mtu anakukodolea tu macho, anajua unataka pesa pengine. Haleluya. Kuna kesi imeingia na kulivaa kanisa. Ni macho, fikra za kawaida, ni watu wanataka kutoa unabii. Akiingia mtu ana kazi kanisani, ni meneja wa benki, sasa anatoa unabii kwenye ibada. Haleluya. Bwana ameniambia wewe meneja wa benki, wewe kuna watu na kuwinda kazini kwako. Sasa ameniambia utoe sadaka nono ya kulinda kazi. Meneja anakwenda anatoa pesa na kuja na kuweka madhabahuni, anafikiri ni Mungu anaongea, kumbe anafanyiwa ufundi wa kupata pesa katika mifuko ya watu. Haya mambo kama hujatembea, tembea uyaone. Yaani imekuwa ni kesi mbaya mpaka kiwango cha kwamba hata mtu asiyemjua Mungu anasema kanisa mnadanganya watu wakati mwingine. Kanisa mnawafanyia watu isivyo. Haya, amekuja mama mjane hapo. Hakuna unabii juu yake. Hakuna kumwambia Bwana atakutia moyo, endelea na safari, Bwana hakuna kwa habari ya mjane. Lakini watu wenye pesa wanatolewa unabii juu ya kupanda vyeo kazini. Lakini watu ambao wamekuja hawana fedha kanisani, unabii hautatolewa kwa ajili yao. Anasema hakuna unabii ulitoka isipokuwa kwa namna ya watu kutaka wenyewe. Sasa unabii ulio mwingi leo ni ule wa mapenzi ya watu. Wanataka wao wautoe. Wanakuangalia ulivyo, hauna pesa, wanatoa unabii wa utajiri. Wakiona una pesa, wanatoa utajiri wa kupanda cheo.
Wakiona kwamba una gari zuri au una fedha, wametoa unabii wa ulinzi wa kazi, utoe sadaka ulindwe kazini. Lakini mtu akija hana fedha, hakuna unabii unatoka. Huo ni uongo ndani ya kanisa. Unisikilize vizuri sana. Huo ni uongo. Na kama nilivyowaambia hapa, nitakunyosha maelezo. Haleluya. Nitakwambia tu kweli. Hakuna unabii anasema ulikuja kwa kuwa watu mwanadamu aliutaka autoe. Hapana. It never came by human impulse. Haikuja kwa hisia za binadamu. Impulse, hisia. Kuna uwezekano pia wa mtu kutoa unabii kwa hisia. Akiona unaendelea vizuri katika kiroho, anaanza kutoa unabii wa kukusifu na kukutukuza. Unaharibika. Nilikuwa nimelala nikaona yani umeshainuliwa sana. Ukishamwambia hivyo unasikia kesho haombi, kesho hafungi, kesho haji kanisani, umemharibu mwenyewe. Kwa sababu ulitoa unabii kwa hisia. Ulipomwona anawaka moto kwenye ibada, ungenyamaza umuombee tu kuliko kuongea na kumsifu, mwisho wake ataharibika kwa sababu ulitoa unabii kwa namna ya hisia, impulse. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo unabii haukutoa kwa sababu mtu anataka autoe unabii. One. Namba ya pili, mtu hakutoa unabii kwa kuwa anasema kwa sababu ya hisia zake. Manabii wa kweli wa Mungu. Anakuja dada hana mume. Haleluya, Bwana ameniambia. Bwana ameniambia. Haleluya. Wewe hapo. Wewe hapo utapata mme mwaka huu tu. Mwaka mzima unaisha, hata hakuna mtu amekwambia anakaribia. Mwaka mzima unaisha, unaanza mwingine. Unamuuliza prophet, nabii, uliniambia mwaka huu, naona tarehe 31 Disemba hii, mbona sijaona mtu? Tatizo watu wanaangalia watu kwa macho, alafu anatumia hisia kutoa unabii. Na hakuna makosa makubwa kama haya. Kanisa limeharibiwa kwa sababu ya unabii wa hisia. Yes. Unabii wa kuhisia tu. Unamwangalia mtu, unamsoma kisaikolojia, unahisia vitu fulani, huyo anahitaji mume, huyo anahitaji mke, huyo anahitaji kazi. Unaanza kutoa unabii kutokana na namna unavyowaona. Inaitwa hisia. Na huwezi kuamini, takriban nabii nyingi ziko hivi. Nakwambia kweli. Takriban ya unabii mwingi unaoendelea katika kanisa la Mungu sasa uko katika mfumo wa nini? Hisia na mapenzi ya watu. Petro anasema hakuna unabii uliotolewa na wale manabii wa zamani, wale manabii wa Mungu. Hakuna unabii uliotoka kwa kuwa mtu alitaka autoe. Maana mapenzi ya mtu. Lakini pia amen. Amen. Unabii haukutoka kwa sababu ya hisia. Amekataa pia. Yaani ulihisi mtu anataka pesa, ulihisi mtu hana mme anataka mme, hana mke anataka, yaani ulihisi huyu mtu anatafuta kazi. Kwa hivyo hawa watu kanisani karibia watu 100 wanataka kazi, nianze kutabiri juu ya hilo. Hizo ni hisia. Kwa hivyo Mungu hazungumzi, ila itaonekana kama ni ya rohoni, ila sio Mungu. Ni hisia. Anasema mwishoni hapo, but men spoke from God, bali wanadamu walinena kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo unabii wa kweli walisema kutoka kwa Mungu. Oh my God. Anasema wakiwa wamechukuliwa, wakiendeshwa, wakishinikizwa na Roho Mtakatifu. Unanielewa sasa? Eh? Haleluya. Wakachukuliwa. Ezekiel anasema kwamba na roho ya Mungu ikaniingia, ndipo nikaanza kunena. Aha, kumbe roho wa Mungu aliingia ndani ya mtu, akamshinikiza, akamsukuma, nenda utabiri juu ya Yerusalemu, juu ya Yuda, juu ya taifa langu, waambie watubu, waambie wageuke, waambie waache dhambi zao mbaya, waambie watakwenda utumwani. Walichukuliwa na roho kwenda kuyasema. Kwa hiyo mtu hakukaa chini akaandika daftari Akasema unabii wa mama fulani, unabii wa dada fulani, unabii wa mkurugenzi wa benki, mkurugenzi wa TANESCO. Watu waliongozwa na Roho Mtakatifu, wakachukuliwa. Wakipofika mahali, hata unaona mtu mwingine kama Amosi anasema sikuwa nabii wala mwana wa nabii, anakataa. Ila nilikuwa natunza mizabibu katika shamba la baba yangu, lakini Bwana akanichukua akaniambia nenda utabiri juu ya taifa la Israeli. Kwa lugha rahisi ni kwamba anakataa Amosi, haikuwa mapenzi yake. Number 1, haikuwa hisia zake atabiri, bali Bwana alimchukua akamshinikiza, akamsukuma, akampeleka, nenda ukatabiri, naye akaenda akatabiri. Ndio maana mfalme alipomwambia hautaweza kutabiri katika mji huu, akamwambia sikia mfalme, hata mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii, lakini Bwana alinichukua akaniambia nitabiri juu ya Israeli, na kwa kuwa umekataa neno la Bwana, mke wako atakuwa kahaba mjini. Akamaliza, akamwambia haitawezekana, huwezi kunizuia, kwa sababu hakika aliyekuwa ndani yangu ndiye aliyenielekeza niseme mambo haya. Unabii haikuwa kwa akili ya watu. Amen. Epuka kumwangalia mtu kwa muonekano na kuongea habari za kumshawishi kama Mungu anaongea. Epuka sana. Watu siku moja wakitaka kuniwekea mtego, natembea kote Tanzania, wakasema mtumishi, tunataka leo tutabirie. Fikiria. Nataka leo ututabirie, sio ni mtumishi wa Bwana, tutabirie sasa. Tuambie mambo ambayo Mungu anasema kwa ajili yetu. Kwa hivyo umenichochea. Kwa hivyo unataka nitumie akili zangu kukuambia Mungu anasema nini? Kwa hivyo unataka nianze kuhisi. Kwa hivyo unataka nianze kukukodolea macho nikaone wewe ni mtu wa Singida, nikwambie unabii wa watu wa Singida? Unataka mimi nikuangalie kwa macho tena unahitaji mke, nikwambie unahitaji kuolewa? Kweli? Nikamwambia hapana. Kama hamkusikia neno nililohubiri, imeisha. Walinichukia sana, walikataa sana, waliona kama mimi sio mtumishi wa Mungu. Lakini nikamwambia hamwezi kunishinikiza kutoa unabii, hamwezi kunishinikiza kusema mambo ambayo siyajui kama kweli, hamwezi kunifanya nitumie hisia zangu na mapenzi yangu mimi kuanza kusema unabii juu yenu. Ndio maana tunaogopa sana kutoa unabii mara nyingi, afadhali kufundisha neno, kwa sababu unaweza kutumia hisia na akili na ukapotea mwenyewe. Kwa sababu unabii haukuja kwa akili za mtu, kwa mapenzi ya mtu, wala haukuja kwa hisia za mtu. Mtumishi ataniambia Mungu anasemaje? Kama hukusikia semina, unataka Mungu aongee? Kama Disemba nzima mpaka tunamaliza tarehe 1, sawa? Hukusikia ujumbe huo, nianze kufuata na ujumbe kwako ati nabii? Hai, sio kweli. Hapana. Kama hukusikia neno la nani? Imeisha. Jikwae kwenye neno mtatibu, utapata matibabu kwa Mungu mwenyewe. Jikwae kwenye neno. Sababu kama umesikia nimesema neno hili, sawa? Emmanuel, kisha utoke hapo usimame hapo nje uniambie, baba, najua wewe ni mjumbe wa Bwana, nitabirie. Ha? Umekuwaje wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Pendo. Sasa nianze kufuata nyumbani eti Bwana amenitabiria usipokuja ibada. Wewe. Bwana yupi tena? Ulisikia nikifundisha? Sawa. Na nikasema mwaka wa Bwana kumtumikia nani? Mungu. Sio? Nimefundisha, ni unabii tosha kukusaidia. Yes. Sio kwanza kusuasua na kusita na kusema sitaendelea. No. Imeandikwa. Na ndio maana anasema Petro, hakuna unabii ulitoka kwenye akili na mapenzi ya mtu, wala kwenye hisia zake haukutoka unabii. Yes. Ila unabii ulitoka kwa nani? Anasema walichukuliwa. Maana yake unakuwa sio wewe, akili sio zako, ufahamu sio wako, roho sio ya kwako, fikra sio za kwako, unachukuliwa, unachukuliwa.
They were compelled, wanachukuliwa, move, wanaendeshwa, wanapelekwa, wanashinikizwa. Nenda ukawaambie Yuda wataangamia. Nenda ukawaambie watubu. Ndio maana nabii zilizo nyingi hazisemi habari ya kutubu, maana hazitoki kwa Mungu. Unasikiza vizuri? Amen. Unabii ulio mwingi haurekebishi watu waende sawa na Mungu. Maana hauhubiri toba. Unabii ulio mwingi ni kazi, mke, mme, mtoto, si nini, vitu kama hivi. Lakini kumwambia mtu pamoja na yote njia unayopita sio, hakuna kwa unabii. Kwa sababu mara nyingi sio Mungu anazungumza. Na hawashinikizwi. Na ukisoma Biblia vizuri utagundua wote walioshirikizwa na Mungu kupeleka ujumbe, jumbe zao hazikuwa tamu hata kidogo. Tubuni, geukeni, acheni dhambi. Yalikuwa mambo magumu sana. Na kuna wakati Mungu anasema katika Hosea, niliwakatakata mioyo yenu kwa vinywa vya manabii. Unanielewa? Maneno yao yalikuwa ni ya kuchunguza mioyo ya watu, kuwarudisha kwenye mstari, kuwachunguza, kuwarudisha kwenye mstari. Na yeye anasema kwamba hakuna unabii kutoka kwa mwanadamu, wala akili zake, wala mapenzi yake, wala hisia zake. Ilikuwa ni kama Mungu anavyosema, ndivyo alivyosema manabii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaingia na roho chafu kwa kudanganya watu na tabiri. Uwe makini sana. Na usije ukaibiwa na wimbi la kusema unatabiriwa ovyo ovyo. Usije ukaanza kuzunguka na kutafuta utabiriwe mambo yamekwenda vibaya wakati umesikia neno la Mungu umepinga. Usije ukafanya makosa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi hata mimi unaniona hapa, ninakuja hapa mara nyingi ninafundisha neno. Sawa? Si kwamba sisikii sauti ya Mungu. Kuna namna ninavyosikia na siwezi kukuambia ni Mungu anasema nini. Ila nitakuja hapa na neno la Mungu, utashangaa. Nikishamaliza ukiniuliza kama nilishafundisha kwenye ibada, haukusikia? Haukusikia nimefundisha tumtumikie Mungu, si ndio? Unaanza kuniuliza kitu gani? Kwani hukujua kwamba ni unabii? Semina nzima ilikuwa ni unabii ya Disemba, nabii wa Mungu. Sasa huwezi kuanza kusema nilijikwaa kwenye ujumbe huo au sitaki, sasa mimi nakaa pembeni, wewe ukae pembeni mwenyewe. Kwa sababu tunataka tufike mahali tuanze kuhimizana kwa mahimizo yasiyo. Tuanze kutumia hisia, tuanze kutumia akili. Nianze kuongea na wewe kwa sababu angalia, kwa sababu wewe umekaa hivi, hivyo naenda wewe kwa sababu umekaa hivyo. Ha? Hapana. Siwezi kwenda hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umekaa hivi, basi nataka na mimi nikae hivi. Samahani, nitasema anachokisema Mungu na kimeandikwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia watu mahali pamoja, acheni na mambo ya mafunuo. Sawa? Imefunua, acheni na mambo ya mafunuo haya. Acheni huko. Sasa mara nyingi mnasikiza roho za udanganyifu kwa kuwa mnachokisema hamuelekezwi na Mungu, hampelekwi na Mungu. Ndio maana mnatabiri mambo yanakuja kinyume na mlichokitabiri. Kwa nini? Sio Mungu anazungumza. Ni hisia zenu na mapenzi yenu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani amenielewa kuhusu hilo? Unaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa la Mungu, katika maisha yako ya imani. Anaweza kukusaidia kujua mambo yaliyopita ambayo hujarekebisha vizuri yatakudhulumu mbele ya safari. Anaweza kukufundisha kusema mambo yaliyopo uyarekebishe au uishi. Anaweza kusema muda ujao, na hasa muda ujao anasema sana, maana Mungu anajali sana tunakoelekea kuliko tunakotoka. Usema sana kuhusu mbele kwa sababu anajua ndiko kuna kazi. Okay, jana tumeshaipita, haina kazi kwa Mungu. Tumeshamaliza. Sawa eh? Lakini tunakoelekea ni pa muhimu sana kuliko tunakotoka. Kwa hivyo wakati mwingi Mungu anasema kuhusu mbele tunakoelekea. Amen. Kwa nini? Kutuokoa na maangamivu. Kwa nini? Kutusaidia. Kwa nini? Kutulinda. Kwa nini? Kututunza. Kwa nini? Tufikie hatima aliyokusudia yeye. Jiepushe na kutabiri kutumia mapenzi yako na hisia za binadamu. Jiepushe kabisa. Na wewe sio mwepesi wa kwenda kutaka kutabiriwa. Mwepesi mwepesi. Kizazi hiki kina watu ambao hawamtaki Mungu. Kizazi hiki kina watu wasiotaka wokovu.
Watu wasiomtaka Mungu hawataki kupitia jambo lolote gumu, hawataki kupitia mateso ya namna yoyote, hawataki adha, hawataki dhiki, hawataki changamoto yoyote, wanataka tu waende tu, mambo yamenyoka haraka haraka. Ndio maana tunaishi katika kizazi cha ajabu sana ambacho kila mtu atakimbia na kwenda kwa nabii mjini kutabiriwa, na kwenda kuchukua nani kutabiriwa, na kwenda si mahali fulani kuchukua chumvi, si kuchukua nini, kuchukua vyote, wanakimbia kila mahali, kwa sababu kizazi hiki hakina watu ambao wanamtaka Mungu. Kizazi hiki hakina watu ambao wanamhitaji Mungu. Kizazi hiki hakina watu ambao wanamtaka Yesu aliyeangikwa, yeye aliyekufa msalabani na kuzikwa na kufufuka. Hawamtaki huyo. Kizazi hiki hakitaki ile kweli, ile kweli ya Mungu aliye hai. Utakuta unakimbia mjini, maana nimekwenda kwa huyu nabii nimetabiriwa, nimekwenda kwa huyu nabii nimetabiriwa, nimekwenda kwa huyu mtume nimepokea, nimeenda wao, nimeenda. Baada ya mwisho unaanza umepokea nini? Hakuna chochote. Nilimuuliza mmoja tu siku imepita, amenipigia simu mtu jiji la Mwanza hili. Mimi nimezunguka, nimekwenda kwa nabii huyu, nimekwenda kwa mtume huyu, nimechukua hiki, nimechukua kile, nimechukua kile, nimechukua hiki, nikamwambia vyote ulivichukua, umepona? Hapana. Nimekuja kujaribu na kwako pia. Nimekuja kujaribu na kwako wewe mtumishi wa Mungu Victor, nisikie na wewe unaweza kuponya. Huko ulikotoka, nimekuja paka na mafuta, nina chumvi, nina kila kitu, nina kila kitu nimekusanya, lakini sitapona. Nataka nije kwako wewe nione kama nitapokea hiki kitu. Nikamwambia umeshakosea sasa. Irudie njia ya msalaba. Mwendee Yesu mwenye uzima. Rudi hapa kwenye mstari. Sababu unabii haukutoka ila kwa kusukumwa, kushinikizwa na Mungu mwenyewe. Na nikwambie kitu ambacho ukijui, naendelea kumaliza. Unabii ukitoka kwa Mungu mwenyewe, nisikilize. Mungu amesema, amenena, ndiye ametoa maelekezo hayo, huwa hayakosei. Yes. Kama ni kupona utapona. Kama ni kutoa nguvu za giza zitatoka tu. Kama ni Mungu anafanya kazi, hutobaki katika hali hiyo. Lazima kubadilike kitu fulani, kwa ishara kwamba ndiye Mungu wa kweli na ndiye mfalme wa wafalme. Unaelewa kweli? Kama ni Mungu anazungumza, huwa kuna badiliko. Hakuna mtu alikutana na Mungu akabaki alivyokuwa. Marufuku. Haleluya. Lazima uelewe, nimekutana na vitu vya ajabu sana. Napigiwa simu sana na watu, sio Tanzania nzima. Unakuta watu wamechoka, wameharibiwa, wamechakarika, wameharibika sana kwa sababu walikwenda kutolewa unabii, kuambiwa mambo yao, na watu wakatumia akili zao, fahamu zao, hisia zao, wakawaambia, mbona mwaka unakwenda nabii, mbona mtume mwaka unaenda, mbona mambo hayajakwenda, mbona inakwenda hivi? Shida ni kwamba amesema hakuna unabii ulitoka kwa akili, mapenzi ya mtu na pia kwa hisia, bali kama Mungu alivyotaka mwenyewe alisema. Na nimekuambia dhahiri ya sauti ya Mungu, kama ni Mungu amesema maneno hayo na ndiye ameelekeza kuhusu jambo hilo, kuna badiliko la kiroho linatokea, kwa sababu ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika maneno haya. Naelekea kumaliza, nikwambie kitu fulani. Maneno haya uyasikie. Karama ya unabii sio wito. Sawa? Tumeelewana? Karama ya unabii sio nini? Sio wito. Inaweza kufanya kazi kwa muda na sio ya kudumu. Yes. Mimi nimeshaona watu ambao walikuwa kwenye ibada, mtu akatabiri na ni kweli ni Mungu anamtumia kutabiri, lakini leo hapo kwenye imani. Sasa tuliuliza, alikuwa anatabiri ndani yake, mbona hajamwacha akae kwenye imani tena? Mbona hajamzuia akae kwenye imani? Hii inaitwa karama, sio wito. Yes. Na utofautishe kabisa. Tunaomba, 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 unasikia kusema asema Bwana, msikilizeni kama ni Bwana na mwe makini kabisa. Bwana kama anasema msikilizeni, mmalize. Mkishamaliza hapo msianze kumuita prophet au mtume. Acheni. Sababu inawezekana amesema kwa muda huo na ni kwa kipindi hicho na hamtaona akiongea. Nimeshawaona wengi.
Usije ukajichanganya, nimeona maono au ndoto au nimeona ufunuo usiku, sasa kuanzia siku hiyo ni nabii au mtume. Acha mambo hayo, acha kabisa. Mungu anaweza kuongea na mtoto hapa kati huyu hapa, anaweza akaongea naye, lakini huyo sio nabii wa Bwana. Na akasema kweli mambo akatuambia, na ni kweli Mungu anasema naye, lakini hatuna uwezo wa kusema ni nabii wa Bwana tena. Ila tutasikia kile ambacho Mungu amekisema, tutakifanyia kazi, maana Mungu amezungumza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kweli? Kwa kuwa Mungu amesema naye tutamsikia. Na baada ya hapo tutaachana naye. So haituhusu tena kuendelea naye, kumsikiza kama nabii wa Bwana. Sasa kuna watu walikosea wakaendelea kusikiliza watu ambao sio, kwa sababu walikuwa na maono fulani na yalitisha, yalikuwa ni ya kweli. Alikuambia ufunuo ukatimia. Kuanzia siku hiyo mkaunga treni ya nabii na mshirika wa nabii. Hiyo imani si huko. Usije ukaona ufunuo ukasema sasa mimi ni nabii tena. Amen. Usije ukaenda kwenye maombi ukasikia sauti na Mungu akasema nawe ukasema wewe ni nabii. Acha. Baki na jina lako, mtumikie Mungu. Tumekosea sana siku za nyuma. Oh, mtume, nani mtume hapa? Nani? Alafu nashangaa wanafanya vitu vya ajabu. Hawa ndio mitume tena. Mitume walikuwa waiachi imani. Manabii hata kufa, piga mawe, nyonga, haji. Na nimesema karama inaweza kufanya kazi kwa muda tu na isionekane kwa muda tena hata mwisho. Unisikilize vizuri. Karama inaweza kufanya kazi kwa muda ikajirudia kwa wakati mwingine au mwishoni. Yaani inakwenda kwa msimu tu, inatoweka. Na imetajwa Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Na wengine akawapa neno la unabii. Anasema karama ya unabii, kutoa unabii, kutafasiri mapenzi na makusudi ya nani? Ya Mungu. Aliwapa wengine karama hiyo, sio wito, hakuwaita ila aliwapa karama tu. Fanyeni hivi kwa muda fulani. Neno katafsiri mambo yangu katika kanisa lile. Alafu ukimaliza rudi, imeishia hapo. Nenda ukachunga kanisa ulikuwa unachunga. Kwa maana halisi alikuambia muda huo tu uende na urudi. Imeishia pale. Lazima kuwa makini. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa ngapi? Wa 10. Hiyo kama mpata soma kwa haraka basi.
12:10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha.
Yes. Yes. Hizo zinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Hajasema wito. Sawa? Hajasema huduma kuu. Hiyo ni karama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama ukianza kufanya miujiza alafu ukasema kwa miujiza hii naanza kanisa. Unaweza ukaanza kanisa lakini itakuwa ni baya sana, kwa sababu mbele ya safari utaonekana hauna kitu cha kuwafundisha hao watu wakajengwa kiroho, na utaanza kuharibu watu hao hao, kwa sababu wewe ulianza huduma ya kichungaji kwenye miujiza badala ya uchungaji. Unajua kuna uchungaji na kuna miujiza. Lazima uwe mchungaji ili ufanye hivyo, kuwafundisha na kukaa na watu wale. Lakini ukifanya makosa ukajenga kwa miujiza tu, mbele ya safari ukikutana na hao watu ni kama waliopotea njia, kwa sababu aliyewaongoza alijenga tu msingi ya miujiza peke yake na hakukuwa na uchungaji. Mambo haya ni ajabu sana. Amen. Haleluya. Kwa hivyo karama zinatakiwa kukuzwa, ili ziendelee kuwapo, kukuzwa na kuchochewa. Karama huwa inakuzwa, inachochewa. Wito hauchochewi. Karama ndio zinachochewa ili kukuzwa na kuendelea kufanya kazi katika maisha ya watu. Kwa hivyo kwa maana nyingine anaweza kuwa ana karama ya unabii na akiidumisha vizuri ikaenda kana kwamba ameitwa kuwa nabii, kwa sababu anaitunza vizuri, anajiheshimu, hana uchafu, uzinzi, washerati, mambo ya uongo, hana utapeli, amenyoka. Anaweza kukaa na hicho kitu kwa muda mrefu sana, na watu wakasadiki kwamba ni nabii wa nani? Wa Bwana. Kumbe bado sio nabii pia.
Ila tu kwa sababu ametunza ile karama vizuri, anaichochea na kuifanyia kazi, ni mwana maombi, anafunga, anajitakasa, anajilinda na dunia, anakaa kwenye mstari. Kwa hivyo hiyo karama inaweza ikatunzwa kwa muda mrefu. Na mtu anaweza lakini anaonekana ameitwa, kumbe bado. Na ndio maana ni vizuri ukiwa na watu kwenye huduma au kanisa la Mungu, waache wafanye huduma kwa muda mrefu ukiwachunguza, ndio uwape kazi ya kufanya. Sababu unaweza kukimbia kumpa mtu kitu fulani, alafu unasikia mwisho kwenye shimo amepoteza kanisa lote. Ndio maana unakaa na mtu apite kwenye mapito uone kama atabaki kanisani, alisimama kwenye imani au la. Angalia mwendo wake, baadaye unasema huyu shemasi au mzee wa kanisa. Kwa sababu unaweza ukakaa na mtu ukampa haraka ukafa na mtu huyo, kwa sababu haukujua kwamba kuna vitu hataweza. Hii inaitwa huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo hayo utayakuta kwenye kitabu cha Matendo 21 mstari wa 9. Hebu soma Matendo 21 mstari wa 9. Twende haraka ili tuweze kumaliza ibada ya leo. Tutasubiri ibada nyingine maombi. Matendo 21 mstari wa 9 inasema nini?
Mtu huyu alikuwa na binti wanne.
Mtu huyu alikuwa na binti wanne.
Mabikira waliokuwa wakitabiri.
Mabikira waliokuwa wakitabiri. Amesema waliitwa kuwa manabii. Walikuwa ni mabikira waliojitunza katika mwili. Na zamani hizo usafi huo ulikuwa unazingatiwa sana kwa ajili ya mambo ya rohoni pia. Unielewe vizuri. Kutunza mwili ilikuwa ni kwa faida ya mambo ya rohoni pia. Kwa hivyo wakawa mabikira, na Mungu aliposhuka wakiwa kwenye ibada hizo kwa mtu huyo, ilibidi waanze kutoa unabii maana walikuwa safi. Haleluya. Soma.
Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo, akashuka kutoka Uyahudi.
Yes. Haya, tuache hayo kwanza. Hao mabinti walikuwa ni mabikira wakawa wanatabiri. Je, waliitwa kuwa manabii? Waliitwa kuwa manabii? Walikuwa kwenye ofisi ya manabii? Nataka mnijibu. Walikuwa wanatabiri tu, lakini hawakuwa manabii kwa wito. Kwa hivyo pia tumeikuta kwamba ni karama ya unabii, haukuwa wito rasmi au huduma ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwa hivyo hawa mabinti hawakuwa wameitwa kuwa manini? Manabii. Sawa sawa. Hawakuwa wameitwa kuwa nani? Manabii. Lakini walikuwa na karama ya kufanya nini? Kutabiri. Sawa sawa. Kwa hivyo ukikosa kujua tofauti kati ya karama na wito wa nabii, inaweza kuleta mchanganyiko katika huduma. Inaweza kuleta uharibifu wa kutisha. Inaweza kuleta uasi, na wakati mwingine sasa watu kujenga huduma katika upotofu na uasi. Sawa? Wanamfuata mtu kumbe sio nabii nani? Unaona? Unaelewa? Nikapata ufunuo, nikapata ndoto, nikapata sauti usiku, alafu nikaponya wagonjwa na anzisha huduma inaitwa nabii. Wewe hapana. Watu huenda katika uharibifu kwa namna hii kwa sababu hawakujua kwamba sio hivi. Jamani, hata shuleni si mtu anaanza kusoma na kuhitimu, si ndio? Anahitimu darasa baada ya darasa, alafu anaitwa ana degree. Au wewe tu na degree umeipata. Kwa hivyo hata huduma na watu wanaitwa. Anaweza kupa ushuhuda wa kuitwa kwake na safari ya imani. Hey. Kuthibitisha kwamba aliitwa na nani? Na Mungu. Naenda kumaliza. Anasema bila kujua hayo inaweza kuleta mchanganyiko. Kwa hivyo uwe makini sana kujua kama ni wito wa nabii au ni karama ya nabii wa Bwana. Usije ukachanganya mada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akija mtu katikati yenu akatabiri na ni unabii wa Bwana na mnashuhudiwa na Mungu, pokeeni uwaponye, uwasaidie, ila msianze kumfuata kama nabii. Mwanze kumwekea majina kama nani? Nabii. Msifanye makosa. Amen. Amen. Usitoke hapo kaenda mahali kwa kuwa wanatabiri ukaanza kuzama na wewe kwamba wanitabirie. Usifanye makosa.
Siku moja usije ukakaa kwenye utakatifu sana, alafu roho ya Mungu ukashuka ukatabiri, na kuanzia siku hiyo ukasajili jina, mimi ni nabii wa Bwana. Usifanye makosa. Mungu anaweza kushuka akakutumia leo. Amen. Amen. Lakini hajasema wewe ni nabii wa Bwana. Uwe makini, uelewe na ujue katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nimesema tunamhitaji Roho Mtakatifu katika mambo yaliyopita, sawa sawa, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Atusaidie kujua makosa tuyarekebishe. Atusaidie kukanyaga mahali sahihi kwa muda uliopo huu, na kupita njia sahihi na kusikia ilivyo sahihi na kufanya yanayokusudiwa kwa muda huu, na wakati ujao tutende mapenzi ya Mungu na kutimiza hatima ya maisha yetu katika Mungu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu na tunahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Nimemaliza. Mungu awabariki sana. Simama mbele za Bwana tumshukuru Mungu na tuombe, tumwambie Bwana atupe neema katika jina la Yesu.